Kwa hiyo wanasema ukimya una tafsiri kubwa sana wakati mwingine.
Wanasema kimya kingi kina mshindo mkuu.
Kwa hiyo mnyama anashusha vishindo vikubwa Jessica.
Inasemekana hivyo.
Mbona kama yani hujalichukulia kwa ukubwa Jessica? Yani inasemekana ungesema yes, ndio, ni kweli.
Mimi siwezi kuapprove kwa sababu sina chochote ninachokijua.
Taarifa zilizoko ni kwamba mnyama ametia timu Tunisia kunako timu ya CA Bizertin.
Okay.
Na wamekwenda pale wamejibebea mtu mmoja Msenegal anaitwa Alassane Kante.
Position?
Ni central midfielder ambaye anaweza kuperform kama defensive midfielder na box to box, lakini pia ana uwezo wa kucheza hata kama central defender pia.
Okay. Naam. Naam.
Ya, umri wake ni miaka 24 na ripoti ambazo mimi nimeziona zinasema kwamba Simba imelipa kiasi cha dola 200,000 kwa ajili ya huduma yake.
Naam.
Amedumu pale Bizertin kwa kipindi cha misimu mitatu.
Ndio.
Walimsajili akiwa kijana mdogo mwenye umri wa miaka 20. Na sasa ni muda wake wa kuondoka, na inasemekana destination yake ni jijini Dar es Salaam, Kariakoo, kunako viunga vya Msimbazi.
Okay. Nyama Simba huyo, kimya kimya.
Ana enjoy.
Yote hayo tutatazama kwa sababu kubwa zaidi hapa pia tutaangalia usajili wa Bongo kuelekea msimu mpya wa 25-26. Tumeshaanza kuutazama lakini tunaendelea kudonoa huku na kule, na kamanda tayari amesha tudondoshea hapo moja ya taarifa huko kwa wekundu wa Msimbazi. Kule Jangwani nako kuna ni
Jangwani nako mambo yanazidi kuchangamka. Boyeli anatajwa kwamba ataelekea pale Jangwani, na kama ataelekea pale basi itakuwa ni deal off kwa mwamba Jonathan Sowah.
So
okay.
Yeah.
Andy Boyeli. Andy Boyeli, striker wa zamani wa Lusaka Dynamos.
Naam.
Ni Lusaka au ni Power Dynamos?
Power Dynamos ya, na msimu 2022-23 alikuwa top scorer na MVP
Power, eh?
Okay.
wa ligi ya Zambia.
Na huyu jamaa ana historia ya kipekee yeye na Musonda, kwa sababu wakati ule, wakati Musonda anaondoka, yeye alikwenda kumreplace Musonda.
Naam.
No, walikuwa pamoja.
Walikuwa pamoja, eh?
Walikuwa wanacheza pamoja ule msimu.
Lakini walikuwa wanaingia kwenye kikosi au ni kwamba ile alikuwa anaanza Musonda, baada ya kuondoka ndo akaanza kuingia huko?
That time, that season, unajua Musonda alikuja Januari, eh? Wakati msimu unaanza mwalimu wao alikuwa anacheza na 4-4-2. Kwa hiyo walikuwa wanasimama washambuliaji wawili, Kennedy Musonda na Andy Boyeli.
Okay.
Na Andy Boyeli alikuwa anatumika zaidi kama target man. And then Musonda anatumika kama roaming striker, mtu ambaye atakwenda kuchukua mipira pembeni na nini, and then anamfeed yeye Andy Boyeli.
Yeah.
Unaweza ukaendelea mzee wangu.
Bia, na baada ya kutoka wapi? Baada ya kutoka Power Dynamos pale South Africa amecheza kwenye timu kama tatu hivi.
Power Dynamos.
Okay.
Amecheza nadhani amecheza Super Sport kidogo, amecheza Mazulu kidogo na amecheza Sekhukhune pia. Yeah, sio striker mbaya japo
Safari zimekuwa nyingi, tutakuja kuangazia hizo safari zilikuwa zinasababishwa na nini.
Kabisa, umezungumza vizuri sana Jessica, eh? Na tunaanzia hapo hapo, natumai swali lako limejikita hapo Jessica. Karibu.
Yeah. Safari za Boyeli zilikuwa nyingi kutoka Power Dynamos kuelekea huko kwingine.
No.
ametoka Power Dynamos akaenda Sekhukhune.
Akaenda Sekhukhune moja kwa moja.
Aha.
Sekhukhune moja kwa moja, yes.
Okay. Na huko pia
Msimu uliopita aliscore magoli 6.
Ali 6 kwenye mechi 25.
magoli 6 mechi 25. Alikuwa anaanza au alikuwa ndio
Yeah, ndo starting striker wao walikuwa. Yeye ndo alikuwa starting striker.
Nadhani alianza vizuri msimu, kuja mwezi wa 12, kuja Januari, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Baada ya mwezi wa tatu dakika zake za kucheza zilipungua. Nimeshindwa kujua exactly ni alikuwa na shida gani. Ni aidha walifanya mabadiliko ya kocha au ni alipata injury au kiwango kilishuka, sijajua. Lakini kuja mpaka mwezi wa tatu alikuwa ni regular starter ambaye anacheza zaidi. Kuanzia mwezi wa tatu pale dakika zake zikawa zinafanyaje?
Napungua.
Zinapungua. Ila mimi naangalia mbali zaidi Jessica. Yanga wamempata Andy Boyeli kwa mkopo wa msimu mzima wenye kipengele cha kununuliwa mazima.
Aha.
Tunazungumza ni aina ya mshambuliaji ambaye Yanga hawakuwa na aina hiyo ya mshambuliaji. Unajua unapokwenda kwenye dirisha la usajili lazima uangalie ni kitu gani ambacho unakikosa kwenye timu yako. Yanga wako na Celestine Ecua ambaye ni roaming number 9, si aina ya namba 9 ambaye unaweza kusema ni standing, yani muda mwingi utamkuta kwenye box. Ni aina namba 9 ambaye anaenjoy kwenda kushoto kulia in between. Dube naye ndo vile vile, Clement Mzize naye ndo vile vile, si aina ya washambuliaji ambao wanaenjoy kustick kwenye box.
Yeah.
Lakini ukimtazama Andy Boyeli, tunazungumza namba 9 jitu kweli kweli, a target man futi 6 ambaye amesimama na robo tatu ya dakika 90 utamkuta kwenye box ya timu pinzani. Zile tap ins anafunga, headers anafunga. Kwa hiyo ni aina ya mshambuliaji ambaye Yanga hawakuwa naye. Na sitaki kusema kama atakuja kufanya vizuri, lakini najaribu kuangalia sifa alizokuwa nazo kwamba Yanga hawakuwa na mtu wa vile. Sasa
Okay.
Lakini hausemi pia kwamba atakuja kufanya vibaya.
unapokwenda kuanza msimu lakini pia sisemi kwamba atakuja kufanya vibaya, ila ninachoangalia ni kwamba Yanga hawakuwa na mshambuliaji design yake. Kuna muda unakwenda kukutana na timu ambazo zimefunga basi, zimepaki basi kweli kweli. Mzize, Ecua, Dube wote wanapenda kukimbia. Ili wakimbie wanataka kupata space. Unakwenda kukutana na timu imepaki basi kwenye 550. Wote wamefungamana nyuma kabisa. Hiyo mianya unaitoa wapi? Mechi kama ile unahitaji pasi 4-5, inapigwa cross, unakuwa na mtu kama Andy Boyeli futi 6 anajitwisha kichwa, goli limeingia.
Yeah.
Movements ndo ability yake kubwa sana. Kwa hiyo kumpata mchezaji wa level yake kwa mkopo, tunajua sokoni sasa hivi kumechachuka, sasa hivi washambuliaji wapo lakini sio wengi, na wanaochipukia wanakwenda kwenye timu kubwa sasa hivi. Kwangu mimi ni good business.
Okay, sawa.
Magoli
Biashara.
Namna ya ushambuliaji.
yake 6 aliyoyafunga, aliyafunga kwenye mechi 4 katika mechi 18 alizoanza na jumla ya mechi 25 za ligi ya South Africa alizocheza. Na magoli hayo 6 kwenye mechi 4 yamekuja kwamba kuna mechi moja alipiga hat-trick dhidi ya SuperSport United, na mechi nyingine hizo tatu akafunga goli moja moja.
Yeah.
Na si mechi nyingi sana ambazo ni mechi chache sana ambazo alicheza muda wa dakika 90. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia hiyo as a red flag kwamba kwa nini alikuwa achezi mechi za dakika 90, lakini amecheza enough matches kwa sababu mechi 18 ameanza kwenye ligi na amecheza jumla ya mechi 25 ambazo amefunga jumla ya magoli 6.
Yeah.
Kwa hiyo whether atapata wepesi au ugumu kwenye ligi yetu inategemea na availability yake, kwa sababu mimi naamini kwamba ligi yetu si kwa mshambuliaji ambaye yani ni clinical striker, mtu ambaye ni mfungaji, whether umetoka kwenye ligi ya kawaida au ligi ngumu, you should be able to score at least 10 to 15 goals kwenye ligi ya Tanzania. Umemwona mtu kwa mfano kama Ateba, wote tulikuwa tunazungumza kwamba quality yake sio nzuri, lakini bado alimanage kufunga magoli 13 pamoja na kwamba kwa hiyo kwa mshambuliaji kama huyu Boyeli, as long as atacheza kwenye ligi yetu, he should be able to score zaidi ya magoli 10.
Yeah.
Hans, umezungumzia swala la ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kustick kwenye box na akafanya movements zote hapo, lakini pia umewataja wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la ushambuliaji Yanga ambao wamekuwa waki move kwenda maeneo mengine tofauti tofauti. Tutakuwa na uhakika kama kweli akifika na yeye atastick kwenye box au ni aina ya namna ambavyo Yanga wao wenyewe wanaamua kushambulia na kucheza?
Binafsi anakuja kocha mpya, hatujajua atacheza vipi.
Yeah.
Atahitaji kuwa na standing number 9 au atahitaji kuwa na hao roaming number 9 kama ambao nimekuwa na wataja. Lakini binafsi najua mechi zote hazitofanana. Yaani kuna mechi utahitaji runners kama Mzize, utahitaji Dube, utahitaji Ecua. And then kuna mechi ambayo unajua unakwenda kukutana na opponent ni mgumu kweli kweli, amepaki basi.
Huyo ni mtu kama Baleke ambaye tunamzungumza hapo, lakini Baleke hakuweza kufanya chochote kwenye kikosi cha Yanga.
Of course. Sasa pia walimu waliokuwepo hawakumuelewa kwa maana ya Gamondi.
Okay.
Gamondi alikuwa ni muumini wa roaming number 9. Alikuwa anapenda namba 9 ambaye anatembea. Kwa mfano alianza kuja Hafiz Konkoni. Hafiz ambaye naturally ni standing number 9. Muda mwingi sana unamkuta kwenye box. Hafiz si aina mtu ambaye ata drop, atakwenda kushoto kulia kubeba mipira akimbizane na watu, hapana, sio game yake. Yeye ni kufanya movement muda wote kwenye 6 yard box. Niwekee cross then mimi ni futi 6 inchi 2 nitajitwisha nitaweka goli.
Yeah.
Sasa Gamondi hakutaka mtu wa vile. Kwa hiyo akawa ana struggle. Mtu anaweza kusema okay, Konkoni alifeli, lakini demand ya mwalimu ilikuwa tofauti. Then wakaenda kuleta Baleke ambaye pia ana sifa kama zile, bado mwalimu akasema Haingii kwenye kile ambacho nafanyaje nakitaka.
Yeah.
Lakini sasa hivi kuna mabadiliko, kocha anayekuja hatujajua ni muumini wa kuwa na standing number 9 au atataka kutumia zaidi hao roaming number 9.
Na hii Evans inaendelea kuonesha kabisa kwamba kuna udhaifu kwenye swala zima la usajili, kwa sababu usajili unaendelea alafu pengine inawezekana kocha mkuu yupo kwa taarifa zinazoelezwa, lakini mpaka pale atakapotambulishwa ndio hapo sasa unasema unapiga tiki.
Yeah. Tiki.
Kwa hali ya kawaida hapo unapata tafsiri gani? Hii inaonyesha ishara tosha kabisa kwamba anashiriki pia kwenye hawa wachezaji ambao wanasajiliwa pasi na shaka ya namna yoyote.
Yes, kama kocha yupo na ni swala la kutambulishwa, kama atakuwa anahusika moja kwa moja kwenye kufanya hizi sajili ambazo zinaendelea, unapiga tiki tena nyingine, kwa sababu ni yeye ndo ana select, kwa sababu anajua ni nini anakihitaji.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ameangalia profiles za wachezaji waliopo, wanachokifanya, ni wapi natakiwa kuongeza, nini natakiwa kupunguza.
Yeah.
Na ndio maana ukiangalia hata aina ya wachezaji ambao wao wanawasajili, wanasajili wachezaji ambao wana mahitaji nao. Ukiangalia wanatafuta kiungo wa chini, tayari wamemaliza hiyo biashara. Wanatafuta namba 9 mwingine.
Yeah.
Ukimtazama Ecua na hawa watu wengine ambao Hansi ametoka kuwataja, style zao za uchezaji ni kama zinafanana. Kuna mazingira yanakuhitaji uwe na mchezaji ambaye anaweza kuishi ndani ya 18. Ni mchezaji ambaye hana vitu vingi.
Yeah.
Sio mtu ambaye anapenda kufanya hizo runs akiwa na mpira ndani ya 18. Ni mtu wa kufanya maamuzi tu. We mpasie touch ya kwanza, ya pili kaamua, au touch ya kwanza hiyo hiyo ameamua, ameweka mpira kambani. Kwa hiyo ukiwa na hizo version za watu tofauti tofauti, kuna baadhi ya games zinakuhitaji uwe na wachezaji hao, kwako inakuwa ni rahisi. Huanzi tena kuwaza umweke Mzize acheze kama standing striker, wakati kuna vitu lazima atafanya nje ya kile ambacho wewe unakitaka.
Yeah.
Unataka asimame, unamkuta kwenye kibendera. Unataka aende kwenye kibendera, unamkuta yuko ndani ya 18, kwa sababu amezoea mazingira ya kuwa na move sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Japo hivyo vyote unavisema unajua ni style of play ya mchezaji yeye binafsi na kile ambacho unajua inawezekana kile ambacho mchezaji anakifanya na maelekezo ya kocha vika clash, lakini kwa faida ya timu. Kwa mfano inawezekana labda kocha anapenda striker ambaye anasimama, lakini mechi ikahitaji yule striker aondoke pale kwenye ile comfort zone ya kusimama, atoke afanye vitu vingine, kwa sababu unajua mpira unavyochezwa, wewe unaweza ukatengeneza picha yako kichwani ya jinsi ambavyo mpira unataka kuchezwa, alafu mechi yenyewe sasa uwanjani ikakupa challenges tofauti ambazo huzipati.
Yeah.
Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini mastriker wale wale ambao tunawaona hapa Tanzania kwa mfano ni wazuri, ikija mechi ya kimataifa wana struggle.
Yeah.
Jibu ni jepesi kwamba aina ya space ambayo they are afforded kwenye mechi za ligi kuu hapa na muda kwenye mpira ni vitu ambavyo huvipati kwenye michuano ya kimataifa. Kwa mfano ukiangalia goli ambalo alifunga Mzize kwenye dabi, ile goli la pili lile, sawa, you don't get such chances kwenye mechi za kimataifa, na matokeo yake unaweza ukaanza kujiuliza kwamba bwana striker huyu ndio yule yule ama striker huyu ndio yule yule.
Yeah.
Ndio hicho tunachosema kwamba mechi inakupa challenges tofauti wakati mwingine na jinsi ulivyo project, ulivyofanya mazoezi kwenye kiwanja cha mazoezi, ama wewe kama kocha ulivyo play out kichwani kwako.
Yeah.
Na hapo kwenye kuongezea hapo anachokizungumza kamanda ni sahihi, na ndo maana kuna baadhi ya mechi unakuta baada ya tu mwalimu kuona mechi ilivyo, unashangaa tu kibango kimeinuka na mtoa huyo striker, kwa sababu wewe namna yako ya kucheza, hata ukiwa unatoka nje ya 18 huwezi kunipa faida kama mtu ambaye hayo ndo maisha yake.
Naam. Yeah, yeah.
Nitamuingiza mtu ambaye hayo ndo maisha yake ya kumove kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kwa sababu kazi inakuwa ni rahisi zaidi.
Yeah.
Yeye anajua ni nini anatakiwa kukifanya. Ila mchezaji ambaye amezoea kucheza ndani ya 18, hata akitoka kuna wakati atarudi tu.
Mimi nataka kwa miaka 10 iliyopita nadhani hakukuwahi kuwepo na safu bora ya ushambuliaji kama safu ya Simba walioitengeneza kipindi cha Didier Gomes da Rosa.
No. Mugalu, Kagere, Boko.
Mugalu, Kagere, Boko, Sheva.
Yeah.
Pale mwalimu alikuwa na option 4 za washambuliaji.
Yeah.
Yaani una Meddie Kagere ambaye ni poacher, clinical, a fox in the box.
Hahitaji chansi 5, anahitaji chansi 2, 1 kufunga magoli.
Yeah.
Muda mwingi pia utamkuta kwenye box. Si aina ya dribble ambaye atashuka kuja kukokota watu wawapeleke 1 2 3. No, lakini mpira udondoke kwenye box amekuwa. Then ulikuwa na Kope Mugalu ambaye ukimwangalia naturally ni false number 9. Ni mtu ambaye kuna mechi ambazo Darosa alikuwa anahitaji kuwa na namba 9 ambaye ana link vizuri, kwa sababu Darosa alikuwa na mstari mnyoofu ambao tunauita a quick vertical line.
Yeah.
Alikuwa na Miquissone, alikuwa na Morrison na Lali Bwalya. Wale watu wote ni ball carriers. Wana drop chini, wanachukua mipira, wanakuja kwa kasi kwenye zone ya timu pinzani. Kitendo cha wao kuja kwa kasi, wanahitaji mtu atakayeleta utulivu. Alikuwa ni Kope Shimba Mugalu. Wakitoka mbio huko, wakija kwenye zoni ya 14 utamkuta Mugalu amedrop kidogo, anasema nipeni mali kisha fungueni na wawekea.
Yeah.
Yeye sio kufunga magoli mengi, lakini alikuwa analeta balance. Then una Boko ambaye kwenye box alikuwa ni mbwa mwitu na kuna muda anatokea pembeni amekimbizana na watu anawapeleka kweli kweli. Then Sheva pia naye ni pure center forward. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anajiuliza kwamba nakwenda kucheza hii mechi nimtumie nani? Okay, huyu mechi haimfai, nakwenda na huyu. Ndio maana wale wachezaji nadhani msimu wao wa mwisho Kagere sio alifunga 16, sio Boko 16, sijui Mugalu 14 wakati alikuwa top scorer,
Boko ndio alikuwa top scorer kwenye ligi, alifunga magoli 15.
Sio 16.
Ilikuwa 16.
16. Mugalu akafunga 15 na Kagere akafunga 13.
16 ya.
Unaweza ukaona hiyo goal distribution
Nadhani Sheva naye alikuwa kwenye 7, lakini alifanya zaidi mapinduzi pia alifanya vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona mwalimu alikuwa na option 4. Kwa hiyo unapokwenda kwenye
Ndio ule msimu ambao Dube naye aliingia hapo. Dube alikuwa na 14.
14.
Yes. Yeah.
unapokwenda kwenye msimu wa mashindano, mechi ni nyingi. Watu wasiangalie ligi kuu tu kwamba mechi 30.
Yeah.
Kuna CAF Champions League, hatujajua timu zetu zitafika wapi. Lakini kwa sasa kwa mwanzo mwanzo lazima uweke hatua ya makundi. Yaani kosa kosa, Simba na Yanga hatua ya makundi halihitaji mjadala.
Kabisa. Wala hilo alihitaji mjadala. Kabisa.
Kwa hiyo wakivuka hapo kwenda quarter final, semi final, final ni majaliwa. Lakini hatua ya makundi pale kuna mechi 6.
Yeah.
Lakini kuna mechi kama 4 za hatua za mwanzo hapa.
Yeah.
Ukitoka huko kuna mechi za FA. Ukitoka huko sijui kuna mashindano ya Muungano. Kwa hiyo unaweza ukajumlisha mashindano yote ya msimu, timu imecheza mechi 60.
Yeah.
Huwezi kwenda na kikosi ambacho kiko limited, kuna injury, kuna nini. Kwa hiyo ukiwa na option nyingi, mwalimu pia naye anapata uwanda mpana wa kuweza kuchagua nani anafit.
Yeah. Hansi, wakati unazungumza awali na nimependa umenirahisishia swali langu ulivyotolea mifano ya kina Kagere, Mugalu pamoja na John Bocco pamoja na Sheva. Sasa kwa Yanga, hebu tuangalie kwa haraka haraka. Wana washambuliaji watatu wote wa kigeni na moja mzawa. Na katika mazungumzo yako umesema Ecua na Dube wana mfanano hivi aina ya style of play. Na huyu Boyeli yeye ana utofauti na Mzize naye pia ana utofauti. Kwa haraka haraka ni kwamba hawa watatu hawa Mzize, Ecua pamoja na Dube ni kama wana mfanano wa uchezaji ama hawana mfanano. Hebu tupe kidogo hapo mwanga ili watu waelewe vizuri.
Binafsi namuona Clement Mzize ni more versatile.
Yeah.
Unaweza ukamtumia kama winga, unaweza ukamtumia kama namba 9, unaweza ukamtumia kama winga wa kushoto, popote pale.
Okay.
Prince Dube center forward zaidi. Atasimama center, lakini muda mwingi mipira ataiombea pembeni. Mara nyingi sana anataka kuwachanganya mabeki wa timu pinzani. Kwa hiyo hataombea zaidi mipira kwenye box. Muda mwingi anaombea pembeni ili akimbie, ni kwa sababu ni dribbler mzuri, ana uwezo wa kukimbia, anaweza akashuti. Celestine Ecua naye ana sifa hizo hizo. Mara nyingi sana anaombea mipira pembeni akiwa anaingia ndani zaidi. Lakini Boyeli ni aina ya mtu ambaye muda mwingi utamkuta kwenye box. Akidrop ata drop in between kidogo kuwachanganya ma center back, then atarudi kwenye box kufinish yale mashambulizi. Kwa hiyo hawa watatu ni kama wana mfanano kidogo.
Yeah.
Lakini kama Mzize anabaki, naendelea kumuona zaidi akiwa anatokea pembeni.
Unajua
Kisha Mzize namuona zaidi akiwa anatokea pembeni.
No.
Kisha Dube na Ecua kuna mmoja itabidi awe anaanza na Andy Boyeli, wale watatu. Sitarajii kuona wote wanne wanaanza kwenye mechi moja.
Mzize nitamtoa kwenye hiyo listi ya namba 9, tamuona zaidi akiwa pembeni.
Atoke pembeni.
Then Ecua, mwalimu ataangalia hii mechi inamfaa zaidi Ecua aanze, inamfaa Dube aanze au Andy Boyeli. Kisha pembeni upande wa kulia unatarajia atakuwepo Max au Pacome Zouzoua. Kwa hiyo unaiona front 3 ya Yanga ikiwa inacheza hivyo msimu ujao.
Okay.
Nilikuwa nataka kufafanua kitu anachokisema Hans.
No.
Unajua the way football is played.
Okay.
Pembeni ndio kuna nafasi. Siku zote pembeni kuna nafasi kwa sababu wewe kama mshambuliaji unaweza ukajikuta mechi nzima hujagusa mpira kama sehemu yako wewe ni kwenye box peke yake.
Yeah.
Umeelewa? Kwa mfano kama inachezwa mechi baina ya Yanga, Simba au Azam, hizi timu kubwa dhidi ya timu ndogo, mara nyingi utakuta kwamba kuna central defender ambaye atamuoccupy mshambuliaji, yani atakuwa amemkaba ile man marking. Sasa wewe kama striker ukiwa umekabwa namna hiyo, that means kwamba lazima ujinasue kwenye ule ukabaji. What do you do? Utakwenda pembeni, kushoto, kulia, utadrop mpaka katikati. Lengo ni kwamba either uende kufuata mpira huko, uanze safari ya kwenda kwenye box, ama ulink up play na mchezaji mwenzio, alafu wewe urudi tena kwenye box, ama utoke pale umtoe central defender, utoke naye umdrag.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unakuwa umecheza off the ball kwamba hauna mpira mguuni kwako, lakini kwa kutumia uwepo wako umemueliminate beki ambaye anakukaba, na matokeo yake nafasi inapatikana kwa wenzio kuchukua position na kwenda kufunga.
Yeah.
Sasa kuna wakati unajua mpira unavyocheza inaweza ikakuvuruga, kwa sababu unajua mchezaji anayecheza, mshambuliaji ambaye anapendelea kutokea pembeni doesn't necessarily make you a winger. Yaani wewe unaweza ukawa unapenda kucheza pembeni kwa sababu huko iko nafasi, lakini attributes za winga huna.
Yeah.
Sawa, una mbio, sawa, hauwezi kumcommit fullback wako kwenye ile 1v1 situation. Kwa mfano kuna washambuliaji kama Emmanuel Okwi.
Yeah.
Wakati Emmanuel Okwi anaanza mpira, typically alikuwa ni winga, winga kibendera kabisa, lakini kwa sababu alikuwa na jicho la goli, eventually akawa mshambuliaji. Lakini hiyo haimaanishi kwamba yeye alikuwa ni winga kwa jinsi anavyocheza, kwa sababu you don't score 20 goals kama wewe ni winga, kwa sababu hao magoli mengi Okwi katika msimu ambao alifunga goli 20 alifungia ndani ya 18. Kwa hiyo wewe starting position inaweza ikawa ni pembeni, lakini that doesn't make you a winger. Kwa mfano Mzize anaweza akawa ameanzia mechi hiyo siku pembeni, lakini mchezo unavyocheza hachezi kabisa kama winga. Pale pembeni ile nafasi ataivacate na atakwenda kutafuta space kwenye eneo la hatari ambako ndio atafunga majority of his goals. Ukimwangalia Prince Dube naye style yake ya uchezaji nayo ni hiyo hiyo, kwa sababu washambuliaji wako aina mbili. Kuna washambuliaji ambao they are not ball players kabisa, yani yeye
Kazi yake ni kufunga tu.
ataishia kwenye kupiga pasi tu, unampa mpira anapiga pasi, anakwenda kujitafuta kwenye position, kwa sababu siri kubwa ya mshambuliaji
Huyo nani Haaland mfano.
Pep anamconvert sasa hivi.
ni positioning.
Yeah.
Siri kubwa ya mshambuliaji ni positioning, kuwepo kusniff, yani kunusa nafasi ile wanaita kusniff chances, kwamba yani wewe unajua kabisa kwamba mimi kwenye hili eneo mpira utakuja, kwenye hili eneo mpira utakuja.
Yeah.
Na ndio maana unaweza ukamkuta mshambuliaji kama Filippo Inzaghi ambaye ukimkuta nje ya 18 totally useless, yani hakuna kitu ambacho anaweza kufanya, lakini pale kwenye 18 pale akipewa pasi, reaction yake is very quick, very sharp, na atakuwa anafikiria moves tatu kabla ya beki.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mpira unachezwa namna hiyo, maanake kuna wakati mtu unaweza ukamuona Mzize vile anavyocheza kwa kuangalia macho ya haraka haraka ukadhani ni winga, but he's not.
Yeah. Yeah.
Ile ni starting position.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.